Vipi? Wanakuambia away msawazo, si unaelewa mambo ya msawazo bwana. Niko na Shabani Kaoneka baada ya game zake mbili za hapo katikati kidogo nyuma ya Makongolosi Chunya aliichapa pamoja na Mandonga, kaenda akachapa Dar es Salaam Tanzania. Na game nyingine mbele hatujui itafanyika wapi, yuko hapa hivi, ngoja tubonge naye, you know what it. Bwana, inakuwaje?
Bwana poa, niambie mwanangu.
Kama kaa Tuanzie lile pambano la Mandonga.
Kama kaa wizi.
Hivi kwa upande wako unaona ilikuwa sahihi wewe kutoa sare au ilikuwaje?
Unajua mimi ni mwana michezo, au sio bwana? Alafu naheshimu sana majaji. Kama jaji amesema hii ni sare, basi nimekubali kama ni sare. Siwezi kupinga yeye.
Yeah. Vipi pambano ambalo ulienda kucheza Mlimani kwa upande wako lilikuwaje yani kwako?
Lile pambano kwangu lilikuwa ni gumu, lakini pia lilikuwa jepesi kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, japo sio sana, lakini nilijiandaa na namshukuru Mwenyezi Mungu nilienda kufanya vizuri.
Hapo unaona kabisa Shabani yule sasa kitambo ndo anarudi kabisa kwenye game, kwenye harakati za ndondi yani ile.
Ni kweli unajua katika mchezo wetu ukikaa sana bila kupigana una lose. Lakini ukiwa unapigana mara kwa mara kidogo kile kiwango chako ambacho ukipoteza kinarudi. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa kiwango kinarudi tena, kinarudi kwa kasi sana.
Okay. Tutarajie nini sasa hapa? Sasa hivi kitu gani ambacho umekisikia au kwa ajili yako au kipi yani hasa?
Mimi niseme tu kwamba kwa sababu kwa sasa nipo Chunya na naishi Chunya Makongorosi. Kwa hiyo bado nina plani na kuna plani ambayo imeshakamilika, bado tu vitendea kazi. Nafikiri mwezi wa 8 tarehe 1 kuna fight ambayo itakutanisha mabondia wote wale majebedari wa mjini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi watatua maeneo ya Chunya, Makongorosi, watu wa Makongorosi watafurahi sana.
Okay, tudokeze kidogo ni kina nani hao? Si unajua vibe la watu ili mambo ya wake wake.
Kwa sababu haijawa official sana, sipendi kuongea, lakini tu labda nidokeze tu kwa kuongea kwamba nafikiri Dullah Mbabe Mzaramu atakuwepo, Ibrahim Class King Mawe atakuwepo, Saidi Mbelwa atakuwepo, na bila kusahau ndugu yangu Karim Mandonga nafikiri naye atakuwepo.
Hiyo itakuwa kali sana hiyo.
Yeah.
Mmekusanyana sasa mnakuja kwenye madini.
Tunakuja kuwafurahisha.
Connection imezaa connection.
Yeah, kwa sababu wale ndugu zangu nimeomba support na wameniahidi kwamba watanisupports kuja, na mimi pia naomba watu wa Chunya wasiniangushe, wadhamini wajitokeze kwa wingi, wanisupports kwa sababu kazi hii anayefanya ni Shabani Kaoneka. Ndo anajitahidi kuwatoa mabondia kutoka Dar es Salaam kuwaleta Chunya. Kwa hiyo naomba na wadhamini wajitokeze, wasiniangushe ili tuweze hajamaa hata wakija wakiondoka watamani kurudi tena.
Okay.
Yeah.
Bwana, kubwa zaidi ni kwamba wewe kama mdau kutoka Chunya Tanzania unajishughulisha na madini, maplanti, mailution, biashara fulani. Kwa hiyo hii ndiyo fursa ya kwako. Hebu njoo tangaza biashara yako, plant yako, erosion yako kupitia Shabani Kaoneka na mabondia ambao watakuja. Bwana, hii ni fursa kwa wote ambao mnapenda mitandao na mnapenda biashara zenu zifike mbali, au sio? Hebu wape neno moja alafu.
Mimi naweza kuambia bwana wanangu mjitokeze kwa wingi, wadhamini mjitokeze kwa wingi. Kama mdhamini mmoja yupo ambaye Safaki Security amenihakikishia kwamba atasupport alicho nacho, lakini naomba na wengine nao wajitokeze ili tuweze kufanikisha hili jambo, kwa sababu hili aniandaa ni bondia na lengo sio kutafuta jina, lengo sababu jina mimi tayari Kaoneka nalo. Umeona? Kwa lengo ni kukuza vipaji vya Chunya, hata siku moja atoke bondia Chunya inayoonekana Azam TV kama anavyoonekana Kaoneka, kama anavyoonekana Ibrahim Class, kama anavyoonekana Dullah Mbabe. Ndio lengo langu kubwa, ili hata kama siku nikiamua sasa bwana narudi Dar es Salaam kuweka makazi yangu, najua huko nishaacha kitu kikubwa sana ambacho wanachunya watanikumbuka.
Noma sana. Bana, noma sana. Mandonga mtu kazi tena Chunya Tanzania, lakini Dullah Mbabe again. Bana, kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kutisha zaidi. Mimi naitwa Wizo wa watu, mwana Pevembela, Mage Mpelage, Nemfye Ketule, Manyage mwene kuko. Sema wu.